Hi good people, it's your girl Nimo Ras once again with a very interesting video, very interesting story. Yesterday was World Menstrual Hygiene. Yeah, it was World Menstrual Hygiene. Yeah, and so when I saw that, I couldn't go live yesterday. I couldn't go live yesterday, and that's why I've decided to come today live and narrate my story, as you can see in the description box, as in the title, about how I used tissue papers, imagine, instead of sanitary pads. Not because I couldn't afford, but because I was in a situation where I couldn't access a shop, I couldn't access grocery, as in I couldn't go out. But just stay tuned so that I narrate to you the story. So as always, if you haven't subscribed, please subscribe. If you haven't watched other videos, please watch. If you haven't been in my channel, please, you can always go back and rewatch other videos so that you can support me. That's how you're going to support me. When you come in, just like the video so that, yeah, that only show me that, liking the video is showing me that you're supporting me. So please guys, allow me to share the video so that you can have one or two. Yeah, let me share the video. Video. Let me share. Let me continue sharing. I need to continue sharing. Let me share on WhatsApp. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. Welcome, welcome back. Hey, oh my God. I think I need to still continue sharing. If you come, ukiingia unapiga like. Yeah, unapiga like. Niwapee hii story mbio mbio. Being in Gulf is one of the biggest sacrifice that every lady or every gentleman makes. Because it's not easy at all. It's not easy. Yeah, unaweza ona watu wakifrost kwa nini kwa Instagrams na kwa social media, but the things those people go through or the things we go through is too much. And sometimes we as women, we go through a lot. Yani sisi ndio tunapitianga yale makubwa kuliko most of the gentlemen, but even the guys, they go through a lot. So for me, like, okay, yesterday, as I had said, it was menstruation, it was World Menstruation, it was World Menstruation Hygiene Day. So it was a day for women, because as you know, every woman they get their menses. Yeah, every woman get their menses. Yeah, not every, but the biggest percentage, they get their menses. And so yesterday it was the menses day, menstruation day. Thank you Team Happy Marafiki. Karibu, karibu, karibu. Thank you Lucy Smith. Thank you for tuning in. So I know mmeona hiyo nini inaitwa aje? Mmeona hiyo headline. Mmeona hiyo headline, like, yeah, I have a story. After niliona sasa hiyo yesterday, nilikuwa nifanye hii live Jana, but sikupata time, sikupata free time. So nikaamua cause bado hata leo ni si ati siku zimeenda sana. We are still going to talk about this because I know many girls in Gulf, they go through a lot, especially when it comes to the end month. Let me call it end month, because maybe umepata hizi vitu, but mdosi wako anakataa kukubuyia pads. And as you all know, most of these employers hawakuruhusu utoke nje. Like you can't go outside, huwezi toka nje, hata huna pesa. By the some of them, they don't even give you money. They won't allow you to touch cash. They won't allow you to touch cash, like, you don't have access to money, unaona? So hata your end month ikifika, end month yako ikifika, you hata huna nini, huna do na huna pads. So I know it's difficult. Yani I thought about it and I remembered that one situation that I went through, and I think it was the most embarrassing thing that ever happened to me, and it was the most painful thing that happened to me, because si ati ni pesa umekosa. You are working, yes, you are working, you are being paid, but the money hupatiwi pesa, like hupatiwi cash. We unaenda wanalipa, wanatuma pesa, wanatuma pesa zote kwa ile nini jina umewapatia, then wanakuletea receipt ya Western Union. Ndio hiyo hiyo ndio walikuwa wanafanya. That is back, my story is based on back in 2014 when I went to Gulf for the first time, because when I went to go, yeah, 2014, I went to Gulf on 2014 and 15. Yeah, it was there back in 2014 and 15. So your time, it was not easy. It was not easy, and that's where I remember the story. Nikasema wacha leo nikuje niwapee hiyo story, because it was based, yani yesterday was about menses. So and that thing is inaletana na hiyo menses, na najua most of the girls are suffering, especially those girls who are working in Gulf. They are suffering because of this thing. They are suffering because of, they don't have pads. They are suffering because their boss, they don't understand that hii kitu, hizi vitu zinakujanga. Like they pretend that they don't know. They pretend like we are not humans. They pretend and behave like we are not women, like we are not, it's like we live, unajua, when you go to these countries, most of them think that because they hear that we have big five, we have the animals back at home, they think that we live with the animals. So they think like we have come from a hole, then we go to their country. Because you hear even someone asking you kama uko, as in kama unajua tomato, like something like tomato. Imagine wanakuuliza tomato fee in their country. Yeah, wanakuuliza vitu kaa hizo, yani wanakuuliza vitu, yani they think that tumetoka kwa shimo. So I don't think wanakaanga tu hivi wanafikiria like si tu hunyesha, Hawafikiriangi like sisi tu hunyesha, 'cause unaweza enda upate kuna mdosi hata akiambiwa mdemu wake wa kazi, like house girl, akimwambia ananyesha, huu mdosi there is no way ata, yani hata take action, hata take action. It's up to you now ujisumbue, it's up to you utafute namna vile uta survive hizo siku 3 ama siku ngapi. But kuna hao wadosi wazuri, akijibuyia anakubuyia yako, unaona, juu anaelewa you are a woman na pia yeye ni woman na anaelewa hizi mambo. But most, okay, not most, but there are those who pretend like, I don't know, those who pretend to be ni kama hawaelewi, ni kama watu yani ni kama they don't care about you.
They don't care about your well-being. They don't care about anything. So that's my story for today. I'm going to tell you what happened. I'm going to tell you what happened. Na ukiingia una like video so that, yeah, you ukiingia una like video. Now you can say hi so that I'll be able to start the video. Actually nimeingia tu like kighafla, okay, I didn't know yani sikuwa nimeipangia like leo lazima niende live, but I was hoping to do this live today 'cause sikuwa nataka hizi siku zisonge. Unasikia menstruation day ilikuwa jana. Menstruation day ilikuwa jana, so unaona zingekakaa hii message haingekuwa ina make sense. But still we'll have to talk about it 'cause it happened. And yeah, so guys, you can like the video, you can say hi, you can, well, unasema uko maeneo gani ndio tujuane, ndio tujue ni aje. Oh my God, ndio tujue ni aje, tuongelele hizi. Unajua by the way watu hawapendi kuongelea hizi mavitu 'cause even me I was hesitating to talk about it. Yani nilikuwa nafikiria should I say, should I not, but nikakuja kurealize like I know most of girls in Gulf, they are passing through this. I know some of them are. Kama mtu ananyimangwa chakula, kama kuna mdosi anaweza kunyima chakula, kama kuna mdosi yani anaweza kunyima hata place ya kulala, yani unaambiwa ulale kwa kitchen. Pads ndizo wata afford kukubuyia. I know there are girls passing through a lot, especially those girls in Gulf, and it's something real. Yani ni kitu iko, si ati ni kitu tunaongelea iko yenye kitu haiko. I know people are going through hell. Say hi and like the video. Like the video. Allow me to share, by the way. Let me share the video 'cause at least you can get one or two. Let me share so that mwenye hajaona nini notification at least ataionea kwa nini. Let me share the video, then I come back, okay? Let me share, let me share, let me share. I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. Aki watu kwani wanakuanga busy hii masaa ama ni aje? Watu hamtaki nikuje niwapee story. Hamtaki niwapee story ama ni postpone? Do you want me to postpone the story? 'Cause siwezi jipea peke yangu, like, you know. Yeah, siwezi jipea peke yangu. And you have out there, You have a story, by the way. If you have a story, maybe you are working in Gulf and you have gone through one or two, you can also share your story by them. Yes, you can come here, we discuss, 'cause man, it's painful. Living in Gulf is like living, okay, not all, by then not all Gulf countries are bad. Not, as in not countries, not all bosses are bad. 'Cause like the one I have right now, siwezi sema ni wabaya. So, si maboss wote wabaya, but kuna wale, they treat Africans like slaves, they will treat you like an outcast, they will treat you like you are dirty, they treat you like you are smelling. Because I can remember back now when I was in that house, that was my first time to go to Gulf. Then I didn't, sikuwa naelewa Kiarabu, sikuwa naelewa Kiarabu, sikuwa naelewa anything, as in I was so, so naive, yani nilikuwa muoga, alafu nilikuwa nimetoka kwa situation zingine, yani nilikuwa stressed. Nikienda nilikuwa stressed, then naenda napata place sielewi nini, place sielewi, place sielewi Kiarabu, place sielewi, as in place sielewi, hatuelewani. The only person who used to understand each other is the man, and the man was so good, by the way. My boss, yani my boss, my first bosses walikuwa wazuri. Okay, mzee alikuwa mzuri kabisa. Alafu tulikuwa tunaelewana juu yeye ni mtu amesoma. But the woman, oh my God, huyu ni mtu haelewi Kizungu. Alafu ni mtu a pretender, a person who is pretending, ana pretend tu ile time kuna wasee.
Na si wasee tu, ile time mzee amekuja ana pretend mmekuwa wazuri the whole day, but the moment mzee ametoka hivi kwa hao kanageuka. But anyway, I thank God because I survived. I survived it. I survived it. I survived. Yani unapewa kazi, unapewa kazi mpaka unasikia ni kama utatokwa na wazimu. Hi Winnie Mwash, welcome. So unatoka unafanya kazi una feel ni kama unatokwa na wazimu. Huyu mama ukimwambia kitu hakuelewi, but sometimes alikuwa na pretend. So nilikuwa nasema jana kulikuwa about menstruation. It was a day, a menstruation day yesterday, World Menstruation Day. So I think I'll just start this story. So ikahappen hivi, huyu mama sasa Mwarabu, my first employer, yani alikuwa my first employer. Sijai andikwa mahali, by the way sikuwa nimefanya kazi ya nyumba, so it was my first time. So mama alikuwa anaamka tu siku moja anamwambia kesho, si kesho. Sasa hiyo maybe ni vyombo unaosha, ulikuwa unaosha vyombo, uko na masabuni, uko na uniform, yani you are not prepared. Anakwambia yala yala, tunaenda wapi? Tunaenda kwa yala yala twende. So wewe ukifikiria ati maybe mnaenda tu place, alafu mrudi, unashtukia mmepelekwa kwa mama yake. Saa hiyo kwa mama yake ni place ilikuwa na baridi, like nikienda huko nilikuwa natoka kama kifua imefungana juu ya baridi. So huu msee amekutoa home na uniform. I used to go even to church with uniform. Nilikuwa naenda church na uniform. Church, imagine church. Alafu hizi uniform ni ile uniform transparent, alafu alikuwa anapenda kunibuyia uniform za pink. You can imagine uko na uniform ya pink, uko na uniform ya pink, alafu huna panty ya black. So umevaa tu ka panty, maybe ka bright ka panty ka bright color, na bra pia ni bright colored, so it's like uko nini, uko naked. Yani nilikuwa tu na feel niko naked. Alafu watoto ni wadogo, watoto kama watoto tukienda church, mtoi analilia kwenda pale kwa altar. Imagine unaambiwa uende ukalishe mtoto hapo kwa altar na ni church. So you can imagine the situation. So it happened, let me go direct to my story about vile nimeandika kwa nini, kwa headline, like kwa title. So it happened hivyo tu venye alikuwa amezoea kutuita yala yala, si kutuita, kuniita yala yala tuende. Si tukaenda kwa mamake. Kwenda kwa mamake, mashiro zangu zikakuja. Oh my God. Mashiro zangu zikakuja. Saa hiyo mama tulikuwa tumekosana, like hiyo day I think tulikuwa tumekosana, tulikuwa tumekasirikiana. Juu mi I used to be angry kila siku. Nilikuwa tu nakasirikishwa. Yaani huyu msee amekukelelesha, anakuambia urudie hao, anakuambia urudie macarpet, anakuambia, yani she used to, it's like punishing me. So I was mad that day. Hey, the worst happened. Mashiro zangu zikakuja. Mashiro zangu zikakuja, sina pads, sina pads. Hatuongeleshani na huyu mwanamke. Mama yake haelewi nini, haelewi Kizungu. Saa hiyo huko nasema huko baridi ilikuanga, yani ukiguza tu hivi maji mikono ina freeze. Juu vile maji ilikuwa baridi. So mimi ndio huyo nimeanza kunyesha, then nasikia tunalala huko. Tunalala wapi? Tunalala huko. Nimenyesha, sina nguo za kuchange, sina nguo za kuchange, sina anything, yani I'm just there, niko tu hapo, I'm just there, sina anything. Mi nilienda kwa choo. Nikachukua tissue. Tissue, you can imagine kutumia tissue for, I think tulikaa kwanza, I think, sijui kama ilikuwa 2 to 3 days. You can imagine. Hata najua walishangaa sana hizo tissue ziliisha aje. Juu obviously tissue haiwezi hold. So nilikuwa naenda kwa choo.
Naenda nakunja katissue, naweka. Kuoga hata huwezi oga na amani. Kwa nini? Juu maji ni baridi, maji ni baridi, maji ni baridi. Yaani ni ile tu kuoga tu ni ile unaenda una kujipanguza panguza. So tukaenda kitchen. Tukienda kitchen wakaanza kunitusi, like wakaanza kusema, "Oh, sijui unanuka vibaya, sijui nini." Saa hiyo ujue ni mashiro. Oh my God. When I remember that day, yani nilikuwa tu nasikia tu kulia. Juu hawa wasee wote wanakutusi, unanuka vibaya, sijui nini. Saa hiyo unakumbuka huna pads, yani unatumia tishu yao, yani hadi unaogopa unajua unafanya makazi, si ati umekaa tu chini hivi, si ati umekaa chini. So ni yani unafanyishwa kazi na saa hiyo mashiru zinatoka. Huna pads, you don't have pads, yani uko tu na ni hiyo tishu yao unatumia. So bahati mzuri, I think ni kama God tu alinihurumia, hazikutoka mob, but nilikuwa tu na ile embarrassment 'cause obviously kama uogi poa, yani ujue uwezi nini, first uwezi warmisha maji huko. Ukiwarmisha unaambiwa unamaliza gas. So unaenda unaoga mbio mbio na hii nini, na hata si mi hata sijui, hata huwezi sema ni kuoga, ni ile tu unaenda unapitisha maji juu juu. Saa nguo nilipewa nguo ya kuchange ya pajama, nilipewa tu pajama. So nikitoa pajama usiku, morning narudisha ile uniform yangu. So you can imagine hiyo uchafu yote, mko kwa wenyewe, huna nguo za kuchange, huna pad. Then ukiambia hiki kimama kinajifanya hakielewi. Alafu tena bado kuna hii time unamwambia akubuyie pads, anakuwa anajifanya yes haelewi. So mi nilikuwa naiba zake, nilikuwa naiba zake. Yeah, nilikuwa naiba zake. Na hata kama hata wewe nini mdosi wako akikataa kukubuyia, enda uibe zake pia, kwani utafanya nini? Ni unaenda unaiba zake. Hii Gulf ni survival to the fittest. Juu sasa hawa wasee, yeye anabuy mapads mingi. Yeye anabuy, yani hata anaweza buy like a carton. Na carton mzima afiche. Lakini wewe ukimuitisha moja anakupatia sijui zinatoshana aje. So maybe sometimes tulikuwa maybe juu kulikuwanga na mademu wengine kwa family. Tukipatana na mademu wengine kwa family, tulikuwa tuna share, like kama uko na extras unapatia huu mwingine. Juu hata wao walikuwa wanakaziwa tu hivyo hivyo. It's the same family, so I think wadosi walikuwa tu wanaongea. So mnakaziwa. Saa mwingine alikuwa anapewa tatu. Imagine pads tatu, pads tatu. Ithatu. Anapewa tu nini, si ati ni packet, kale kanini moja moja, 1 2 3, anapatiwa tatu. So unashangaa hizi tatu atatumia aje? Na maybe unanyesha for 5 days ama unanyesha for like a whole week ama unanyesha tu maybe hizo 3 days. Huwezi kaa na pad the whole day na nini. So ni ile ukikuwa na hiyo nini, ukikuwa na hiyo tatu, kama uko na mob, tulikuwa tunazipeana. So hiyo siku mi nilikuwa tu peke yangu. I was all alone. Na I was alone. I tried talking to them, nilijaribu kuongea na wao, but they pretended they don't, hawaelewi. So wakaanza kunitusi, oh, sijui nanuka vibaya, sijui nini. So mademu wenye wako Gulf hupitia mambo mob. Mademu wenye wako Gulf hupitia mambo mob. Hiyo ni story ya 2014 na naikumbukanga ni kama, yani ile time nilisikia tu ni menstruation day, nilisikia tu like, oh my God, this is, hii inaniguza kabisa, like I felt it. Na that's why ukiona mwanamke ama ukiona kasichana tu kako na huko nje na hakana nguvu, na hakana nguvu ya kubuy pads, it's always good to unajitolea tu na kabuy hiyo pad. Just sacrifice your 50 bob and give that child, give that girl something to nini, juu you can imagine huyo mtu hatumii, huyo mtu hana pad, Haele, yani hana pads. Survive aje hizo siku 3? So guys, please, for those who are in Gulf, najua mnapitianga mambo mob, and for all the bosses, but for all the bosses, if you are a boss and you have a house girl, please, even if you're going to sacrifice yourself when you're buying your own pads, please be buying your house girl's pads too. Because you may never know, maybe she don't even have, maybe the money you're paying her, it's not even enough, but just save her, just save her though with only one packet per month. One packet is enough every month. And maybe you're out there and you have neighbors, girls neighbors, and maybe you can see and look, you can look and see that maybe they are not well up. If you can afford to buy a girl a pad, it's always good to just support a girl child on that, because this is something that, hii ni kitu si ati unanyesha alafu iishe. It's every month, every month unanyesha. So that's all my grief for today. Yes, those are some of the bad memories I don't like remembering. Oh my God, my boss back in Lebanon. Oh my God. That was my boss back in Lebanon in 2014 and 2015. Oh my God. Yani alinifunza kuwa hardcore. Alinifunza kuwa hardcore, but I thank God for her, because at least unaona sasa singeongea leo. I couldn't talk today. So that's all for today. Thank you for everyone who tuned in. Thank you for anyone who is going to rewatch this. Please, when ukiingia unapiga like, and please, if you have extra cash, you can buy a girl. Yani unaweza buy msichana yeyote a pad. If someone, yani unajua kuna ule msee unaona this person is in need of this and this, and maybe they can't afford. Unajua kuna watu hawezi, kuna watu wanaweza kuwa hawa, they can't afford 50 bob. So please, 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 yes, just sacrifice your 50 bob for a girl child. So guys, thank you for tuning in. Thank you, Winnie Mosh. Thank you, Lucy Smith, for tuning in. I know people are busy. Nimekuja mapema leo, but it's okay. At least I've passed the message. Yeah, and I hope that God, you're going to subscribe. Anyone who is out there, you haven't subscribed, please subscribe to my YouTube channel. Please watch every time when I upload a new video. Please watch, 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 watch to watch the end. Alafu, I'm thinking of a new project. I'm done with the Mafikira, by the way, Mafikira edition. I'm done because nilikuwa na shoot. I used to shoot outside, but now it's too hot and my eyes are being affected. So I'm planning to come with another edition. So I'm planning to come with another edition and to be interesting. And yeah, I will let you know. I will let you know. I will let you know when I start it, because I'm planning on it. I'm planning on something. I'm cooking something. So guys, that's all for today. Subscribe if you haven't subscribed, and please, you can share the video to your friends. And please, if you are a girl out there who is in Gulf, kama mtu akubai pads, imba zake, sawa? Bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye. Dun, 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 dun.